Niwaombe watu wa Mkomang'ombe wa mambo matatu. La kwanza, ukae utulie. Kama pesa inakuja kwenye familia, mkae kabisa kikao cha familia kwamba pesa hii inakuja. Kama wazazi wetu wangekuwepo, wangeipa baba na mama yetu. Leo hawapo, tupo sisi watoto. Pesa hii isivunje ukoo. Pesa hii isiwafarakanishe. Mtafute kitu cha kufanya. Tafuteni kitu cha kufanya. Pesa hii ikienda benki, unaitunza. Mnaitoa kwa kusema tunafanya jambo hili. Katika watu mlioko hapa 600 mtakaolipwa, kuna mtakaosimulia kwamba tunamfahamu yule alipewa hela ya fidia. Lakini baada ya kulipwa, sisemi kwamba ukiongeza mke wa pili ni dhambi, lakini pima kabla ya kuongeza. Pima. Kuna watu watakaochangamkia fursa, wanawake watachangamkia fursa, atapata mume, si ndio? Na mwingine atachangamkia fursa, atafungua baa, utapeleka za kwako. Zote ni fursa. Na wanaume nao watachungulia fursa, maana wapo na wanawake wanaohonga. Lakini kauli ni moja tu ambayo ichagui mwanamke au mwanaume. Wajinga ndio, na majinga ya kuliwa yapo hapa hapa Mkomang'ombe. Mmenielewa? Kwa hiyo hela itakapoingia kwenye akaunti, ukamuona mwenzako anaanza kufanya ujinga, mwambie ujinga la kuliwa liko Mkomang'ombe hapa.
Langu kubwa ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mabii na mabii na mabii kama atakavyotuambia mwenyekiti wetu wa mkoa. Fedha hizi ni fidia za mradi mkubwa wa Mchuchuma na Liganga, zaidi ya bilioni 15. Sema bilioni 15. Nani kama Samia? Tunashukuru na sisi kiwilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba tulikwisha kufika katika maeneo haya, tukatoa elimu, tukawasikiliza wananchi, na NDC wametuhakikishia kwamba zoezi la usajili uhakiki unaendelea. Viongozi wetu wa vitongoji, vijiji, kata, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na uratibu wenu. Zoezi hili ni nguvu jumuishi ya serikali na chama katika kuhakikisha kwamba tunafanya uhakiki wa kutosha na zile fomu zinajazwa kwa wakati. Fidia oye!
Muda sahihi ni muda wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameonesha dhamira ya dhati kabisa. Hata ukimuona anaonekana ana dhamira kwamba miradi sasa ianze. Wenyewe tulimsikia alisema amechoka kusikia ngonjera za Mchuchuma na Liganga. Mama zetu wameimba kwenye vioda mpaka wamezeeka, hawezi tena kutikisa viuno. Mradi haujaanza. Ndugu zetu wa Mganda hawa wameimba miaka na miaka, lakini amekuja rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka jambo hili katika vitendo. Ndugu zangu, sio jambo la kusikitika. Wanasema muda sahihi ni muda wa Mwenyezi Mungu. Tukianzia na kule kwenye chuma cha Liganga, kuna andiko moja nilibahatika kulifuma sehemu nikalisoma. Mradi huu Mwalimu Nyerere alisema, kwanza alihangaika na yeye. Walichukua sample za chuma wakapeleka Sweden. Alichukua Watanzania 6 aliwapeleka kwenda kusoma nchi mbalimbali duniani. Mpaka leo wapo, na mimi nimewatafuta watatu, nimeshakutana nao. Walikwenda kusoma maalum kwa ajili ya Liganga na Mchuchuma. Sasa walipofanya ule utafiti kule, wakabaini chuma cha Liganga kina madini mengine ya aina tatu ambayo mengine yana thamani mara 5 ya chuma chenyewe. Lakini wakati huo hatukuwa na teknolojia ya kuyeyusha na kutenganisha yale madini. Ile titanium, bei ya titanium ni mara 5 ya chuma chenyewe. Kwa hiyo walikuwa wanakivuruga chote, yale madini mengine yenye thamani wanayachanganya tu. Kwa hiyo akaacha. Kwa hiyo tusipompongeza baba wa taifa hili kwa uzalendo wa hali ya juu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tutakuwa hatujatenda haki. Lakini sasa leo Mama Samia Suluhu Hassan kasema migodi iweze kuanza. CCM oye!
Na mimi mtoto wenu niwahakikishie, sitakaa kimya, nitaendelea kuwatetea, kuwasemea na kuwapigania, kuhakikisha kwamba Ludewa yetu inabadilika. Migodi hii ilete manufaa kwetu. Sawa ndugu zangu?
Mambo mengi yamefanywa, si ndio? Lakini awamu hii ya sita ameeleza diwani hapa, diwani wetu, kilichofanywa kwenye kata yenu tu, acha kwa jimbo la Ludewa au kwa wilaya ya Ludewa, amezungumzia maendeleo makubwa yaliyofanywa na rais kwa kata hii ya Mkomang'ombe. Mimi kama mwenyekiti wenu na kiongozi wa muda mrefu nasema haki ya Mungu, sijapata kuona serikali ya awamu ya sita ambayo imeleta hela za maendeleo katika maeneo yenu, imeleta mabili na mabili na mabili na mabili. Na mimi kama mwenyekiti wenu niliponipa mwenyekiti 2007 mkoa wa Iringa, kabla mkoa hujagawanyika, nilikuja hapa tumefanya mkutano na nyinyi. Kilio chenu kikubwa kilikuwa ni Iganga na Chuchuma. Mumelia viongozi mbalimbali wakija hapa mkizungumzia habari ya fidia katika maeneo yenu. Hayawi hayawi, yamekuwa. Hayawi hayawi, yamekuwa. Leo tunapokea, nyosha ngumi hivi, sema tumepokea B B B mabii 15 na milioni 400. Huyo ndio Mama Samia. Lakini kuna msemo unaosema usione tumefanya nini, yuko aliyofanya nini. Kamonga njoo.
Kwa mimi nilikuwa kiongozi, nilikaa bungeni na mimi mbunge wenu 2000 mpaka 2005, nilipiga kelele lakini haikuwezekana. Nikasema nitaondoka, nitaacha hapa kazi mimi. Sasa nataka kumpongeza sana ndugu Kamonga. Huyo ni nyota ya bahari, yote tukemeka uju ya asubuhi ile inatoka asubuhi ile, amefanikisha jambo hili wakati wake. Kwa hiyo huyu amekuja na baraka zake. Uongo kweli? Sasa kama mtu kaja na baraka, mnataka kitu gani tena? Mnanielewa ninaposema? Kama mtu akaja na baraka na nyinyi mnabarikiwa, kuna haja tena? Haya. Kwa hiyo namshukuru sana Rais Samia kwa kufanya kazi hii ambayo ameifanya. Tumeitafuta sana, tumelia sana, tumengoja sana. Kiwoko duta kiwoko, mjue leo kiwoko duta kiwoko, kwa Kiswahili kwamba mkono uende lakini urudi. Kiwoko duta kiwoko kiluka kilukai. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunakupongeza mkuu wa mkoa chako ulichokaa na wewe umekuja na baraka zako. Mungu azidi kukubariki sana.